Thalithan, tunakwenda jambo la tatu, an yatruka salata wa yarquda idha ghalabahu an-naumu au an-ni'asu hatta yadhhaba an-naumu. Katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mwenye kusimama kwa ajili ya kusali qiyamu layli, an yatruka salata, anatakiwa aiache swala, wa yarquda, na alale, idha ghalabahu naumu au niasu, pindi usingizi utakapomzidi au kule kusinzia kukazidi, hata yadhhaba naumu, ahakikishe alale mpaka usingizi wake uondoke, kwa sababu kuna matatizo makubwa ukilazimisha kuswali na hali ya kuwa we mwenyewe bado wasinzia. Tutaona kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha naasa ahadukum fi salati, pindi anaposinzia mmoja wenu katika swala, faliyarkuda, na alale, hata yadhhaba anhu naumu, mpaka ule usingizi uondoke kwake. Kwa nini? Fa inna ahadakum idha salla wa huwa naisun, hakika ya mmoja wenu pindi anaposwali hali ya kuwa huku anasinzia, maskini analala, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda ikawa kweli anafanya kitendo cha kuleta istighfar, kumuomba Allah msamaha, fayasubu nafsahu, na ikawa anaitukana nafsi yake mwenyewe bila kujua. Halo, mwanielewa? Yani imagine unasali alafu ndo huku wasoma, yawezekana ikawa unaona unaleta msamaha kwa Allah, kumbe maskini unajitukana mwenyewe hali ya kuwa haujui, kwa sababu ya kule kulala kwako, kwa sababu network imefanya nini? Imekwenda sehemu tofauti. Sheikh. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 786, Bukhari kaipokea kwa nambari 212. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, idha kama ahadukum min al-layl, pindi anaposimama mmoja wenu sehemu ya usiku, fastajama al-Qur'anu ala lisanihi, ikamchanganya Qur'ani katika ulimi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu analala, anasinzia. Sheikh Mtume anasema falam yadri ma yaqul, wakati huo hata hajui anasema nini. Falyattaji, na alale mtu huyo. We imagine, chukua mfano tu, hata usiwe kwenye swala, wakati ule umekaa umechukua Qur'an unaisoma ile Qur'an, alafu wajikuta umechoka, kuna usingizi unakujia mzito, alafu umebeba ule msahafu namna hii. Wallahi, zile aya unazozisoma utakuta unazungumza vitu vya ajabu ajabu, hata uelewi, na itakuwa unajishtuka mwenyewe, nimesema nini? Sasa usije ukaingia kwenye kufuru, usije ukaingia kwenye kuichanganya Qur'ani bila we mwenyewe kujua. Kama ni usingizi umekuchanganya, shekhe, lala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shekhe, wajisumbua nini shekhe? Piga usingizi. Kwani kiamu laili ni faradhi? Si faradhi shekhe. Wewe wasinzia namna hiyo, uko hapa tu wagonga watu mambo, warudi sawa. Mambo gani shekhe? Nenda ukalale shekhe. Kisha ukipata ule wakati bado upo wa qiyamu laili, fanya nini? Amka ukiwa uko fresh shekhe. Kwa lugha ya Kinairobi uko soba, sio? Sio una swali swali unasinzia sinzia kama mlevi. Swali ukiwa na nishati, ukiwa na nguvu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 787, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 117. Hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo yule ambaye, tuelewana vizuri, atahisi ya kwamba usingizi ni mzito kwake, anasinzia, anatakiwa aache kiamu laili alale, basi inshallah akiwa fresh amke afanye nini? Asali. Ndivyo inavyotakiwa.